Mambo vipi? Hii hapa ni Kiswahili TV na mimi naitwa Moni himself. Karibu sana kwenye stori za town ambazo pia zipo trending sasa hivi. Ukizungumzia kwa upande wa stori za kiburudani bwana na za kimahusiano, kwa upande wa Harmonize ni kitu kizito sana, na harakati ambazo amekuwa akizipitia kwenye mahusiano ndicho hichi kinachothibitisha mimi mwanao wa faida hapa Moni himself na get busy hapa kukusimulia what's popping, what's going on huko kwenye mitandao ya kijamii. Na hii ni kuhusiana na wawili Harmonize pamoja na Posh Queen baada ya kutemana bwana au kuachana. Kajala pia amekuja kuhusishwa kwenye hii hapa harakati, umeona. Of course Kajala amewahi kuwa kwenye mahusiano na Harmonize kidogo kwa miezi ya nyuma sana kabla ya Harmonize kuingia kwenye mahusiano na Posh Queen. Sasa baada ya Posh Queen pamoja na Harmonize kuachana bana, Kajala amerusha dongo baada ya Harmonize na Posh Queen kutemana, umeona. Yeye amerusha dongo kupitia nini? Kupitia pale ukurasa wake wa Instagram pale. Kajala ameweza kuposti moja kati ya picha fulani hivi yuko location, kavaa kisketi fulani kifupi na nini, unaona kama unavyotazama hapo kwa uzuri, cha blue hivi, afu juu kidogo kitop fulani hivi cheupe. Unaona faka picha hiyo kwa ujumla akaisindikiza na caption inayosema "Do not reserve me for later, I will not be there." Yaani sasa akimaanisha kwamba bwana, kinamna yoyote vile usinihifadhi kwa baadaye, sitakuwepo kabisa bwana. Yani usije ukanipaki mahali kwa ajili ya kuja kunitumia baadaye bana, ukija hutonikuta pale kwa sababu utanikuta niko na harakati zingine, umeona. Na hii inaonekana ni moja kwa zote kabisa ni dongo kwa Harmonize kwamba inaonekana kama Harmonize huwa amemweka tu reserve Kajala, na baada ya hapo ataendelea na harakati zake na mahusiano na watu wengine, lakini baada ya hapo anakuja anamcheki Kajala, bwana, bwana kivyovyote vile bwana, mimi nitanunua range hata ili mwisho wa siku turudiane and stuff like that, umeona. Sasa Kajala yeye ameamua kumchana Harmonize real kabisa na kumuelekeza bwana, usije ukaniweka mimi reserve eti ukitegemea baadaye utakuja kunikuta hapo, kwa sababu hutonikuta kabisa, umeona. Sasa hili wengi wamekuja kuamini kabisa ni dongo kwa Harmonize, yani Kajala katupa dongo kwa Harmonize baada ya yeye Harmonize kuachana na nani? Na Posh Queen, umeona. Kwa upande wako nadhani nini ni nini, kipi ni kipi, kwa sababu mambo yote yako kama hadharani kabisa yameonekana yako hivyo. Let me see your comment in comment section, and this is Kiswahili TV. Always I go by the name Mr. Kodi 133 Gator Finest Morning himself kabisa. On IG unanipata at the same name morning himself underscore TZ. Ukifika pale au ukidondoka pale usiache kunifollow, then nitakufollow back, tutaendelea kuishi poa kabisa. Ukidondoka pale kwenye page yangu ya Instagram utakutana na harakati zingine ambazo pia nimekuwa nikiziposti hapo ili uendelee kuelewa nini kinachoendelea kwenye upande wa entertainment, siasa, michezo na harakati zingine ambazo zinaendelea in and out of plus 255.